Ndugu zangu, wajibu wetu kama wananchi ni kuilinda miundombinu hiyo tunayoijenga kwa kushirikiana na wenzetu, kwa mikopo, kwa kugaiwa na kwa kusanya ndani. Wajibu wetu ni kulinda miundombinu hiyo, tuilinde na matumizi yasiyofaa, hujuma na uharibifu wa makusudi. Hatuwezi kutumia miaka mingi kutafuta fedha kujenga miundombinu na kuanza kutoa huduma halafu tukakubali juhudi hizo ziteketezwe ndani ya muda mfupi. Hii haikubaliki. Na niwaombe wananchi, ninyi wenyewe mwe walinzi wa mambo hayo. Mtu anayeharibu mali za umma anateketeza kodi za wananchi, na kodi za wananchi, kwa sababu mbali ya fedha tunayoikusanya na tukatoa kama mchango katika mradi, lakini hata mikopo tunayopewa tunakwenda kuilipa kwa uzalishaji na kodi za wananchi. Kwa hiyo hatuwezi kukubali kodi za wananchi ziweze kuteketezwa kirahisi namna hiyo. Anayefanya hivyo anachelewesha maendeleo ya taifa, analivuta nyuma taifa, ni mhujumu wa uchumi wetu, ni adui wa taifa letu. Tusikubaliane nao. Mwisho ni wasihi wa Tanzania wenzangu, hususan vijana. Tanzania ndiyo nyumba yetu, na kuna mtu alisema Tanzania ndiyo kwetu, hatuna kwengine katu. Hata kama itatokea nchi huko itaitwa Tanzania, lakini sio Tanzania hii, sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii tulionayo. Lakini jamhuri hii ni moja tu dunia nzima. Sasa tukiharibu tunakwenda wapi? Hapa ndio kwetu, tutunze kilicho chetu na tutunze nyumba yetu ili itufae sisi na vizazi vyetu vinavyokuja. Uharibifu wa miundombinu inaibebesha nchi gharama kubwa ya kuirejesha kwa kutumia fedha ambazo zingeelekezwa katika utekelezaji mwingine wa miradi. Hakuna faida inayopatikana katika kufanya hivyo zaidi ya huduma kuvurugika, shughuli za kiuchumi kudhoofika na kasi ya maendeleo ya taifa kudorora. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe walinzi wa kwanza wa miundombinu hii. Mmenisikia wananchi kule nyuma? Mmenisikia? Haya, mtakaye baini anaharibu miundombinu hii ambayo sasa inawapa raha. Mbagala huku mmekuwa wa kwanza kutumia mabasi yenye viyoyozi ndani, na mnaijua nyinyi raha mnayoipata kurahisishiwa usafiri wenu. Sasa msikubali kurudishwa nyuma.